Embu wewe ambaye video hii imekukuta mahali popote ulipo, kama upo nje, ninaomba inua macho yako angalia juu angani sasa hivi, na kama upo ndani, basi chukua nafasi kuchungulia nje kidogo, au ikikubidi toka nje kabisa, tazama juu angani. Kile unachokiona juu angani ni nini? Sio kile cheupe kilichoko kwenye mafungu mafungu, naongelea kile cha rangi ya bluu ya kung'aa kinachoonekana kule juu kabisa. Je, hakifanani na maji ya baharini? Vipi endapo ile tunayoiona kule juu ni maji mengi sawasawa na maji ya bahari, na jua linapowaka inafanya yale maji yaonekane kama ya bluu, na jua linapoondoka inafanya yale maji yaonekane kama meusi hivi, ikiwa na maana wewe unayeangalia juu wakati wa usiku utaona rangi nyeusi, lakini wewe unayeangalia wakati wa mchana utaona rangi ya bluu. Wangapi mmeshawahi kwenda baharini kufanya safari za usiku? Hivi rangi ya maji ya bahari usiku huwa yanaonekanaje? Rangi yake haifanani na ile anga la mbinguni? Wataalamu wa sayansi wanatuambia ile la bluu tunaliona mbinguni linaitwa anga, lakini kwa undani zaidi wanasema ni kitu gani? Kwa mujibu wa sayansi, lile anga la bluu ni muonekano wa anga hewa au atmosphere ya dunia kwa jinsi mwanga wa jua unavyopigwa na hewa. Wanadai kuwa dunia imezungukwa na tabaka la gesi ambao ni mchanganyiko wa gesi ya oxygen, carbon dioxide, nitrogen, mvuke wa maji na kadhalika. Sasa jua linapotoa mwanga, mwanga wake unakuwa na mchanganyiko wa rangi tofauti tofauti, na mwanga huo ukifika kwenye anga hewa unakutana na molekuli ndogo ndogo za hewa. Sasa katika rangi mchanganyiko zinazotoka kwenye jua, rangi ya violet na rangi ya blue huwa na mawimbi mafupi kuliko rangi nyekundu, na mawimbi mafupi yanagawanyika kwa urahisi sana yanapogongana na chembe za hewa. Na sisi kwa sababu retina iliyoko kwenye macho yetu haiko rasmi sana kupambanua rangi ya violet, tunajikuta tunaona rangi ya blue zaidi kuliko violet angani. Na majira ya usiku napo anga halipigwi na jua, hivyo linaonekana pia kama jeusi la aina yake. Sasa kwa mujibu wa science, mchakato ule ule wa mwanga unavyoathiri anga ndio huo huo unafanya bahari kuonekana kama anga. Kwenye bahari kuna kitu wanaita light absorption au kufyonzwa kwa mwanga. Kuna kitu wanaita scattering au kutawanyika kwa mwanga. Hivi ndivyo vitu vinavyofanya bahari ionekane kama anga. Sasa swali la kujiuliza ni nani aliyewapa wanasayansi kauli ya mwisho kuhusu dunia ambayo nao wamezaliwa wameikuta? Nani wamewafanya kuwa miungu watu kwamba wanachokiongea chochote tunaamini bila kujiuliza? Wakituaminisha kwa stori za kawaida na sisi tunaamini. Hawa jamaa wanasayansi tunaoita wanasayansi tunaoamini kwa kila kitu, vipi endapo wanatunga vitu ili kutufunga kwenye mfumo fulani wa akili? Wanatupendea nini mpaka watupe maarifa bure? Wanasayansi wakiwa watu kama sisi wanaweza kukosea. Ni nani aliyewapa kauli kuhusu mifumo ya dunia ili sisi tuiamini? Ikiwa walijaribu kuficha historia ya Mwafrika kwa kuvunja vunja pua za masanamu ya Farao kule Misri, ikiwa walijaribu kuficha historia ya mtu mweusi kupitia movie na visa mbalimbali, iweje leo tuamini moja kwa moja majawabu yao kuhusiana na mifumo ya ulimwengu unaotuzunguka? Kwani tusiamini kile tunachokiona zaidi kuliko vile wanavyotuambia ambavyo hatuna hata nauli ya kwenda huko sayarini kuviona? Hii inanifanya nitafute ushahidi upande wa pili wa kiimani na kiroho, na ushahidi nilioutafuta ni huu hapa, the firmament. Kwa mujibu wa kitabu cha kidini kinachojulikana kama Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 na nukuu, Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Kwa lugha ya Kiingereza, and God said, let there be a firmament in the midst of the waters, and let it divide the waters from the waters. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Kwa lugha ya Kiingereza sasa, and God made the firmament and divided the waters which were under the firmament from the waters which were above the firmament, and it was so. Mungu akaliita lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. And God called the firmament heaven, and the evening and the morning were the second day. Sasa achana na kizungu niliyoiongea hapo. Kwa mujibu wa andiko hili, anasema kile alichokiita anga alikiamuru kikatenge maji na maji. Maana yake kikawa kizuizi kati ya maji yaliyo juu na maji yaliyo chini, ambao hii firmament kwa lugha ya Kiebrania inaitwa rakia, ambayo inamaanisha ghorofa au anga lililo imara ambalo ni gumu, yani ni kama kiambaza fulani. Lakini vile vile kwa mujibu wa kitabu cha Ayubu sura ya 37 mstari wa 18 inasomeka hivi: je, waweza kuzitandaza mbingu pamoja naye ambazo zina nguvu kama kioo cha kuyeyushwa? Hebu angalia neno hili nguvu kama kioo cha kuyeyushwa, maana yake ni kama kioo ambacho kina nguvu.
Na ukumbuke kioo kinatuwezesha kuona upande wa pili, yani upande wa juu. Kwa hiyo upande wa pili tunayaona maji ambayo ndo yanayapia kwa rangi ambayo inaonekana, ambayo ni sawa na rangi hii inayoapia hapa chini duniani. Ngoja nisikushambulie sana, twende kwenye andiko lingine. Tukirudi kwenye kitabu cha Zaburi 19 mstari wa kwanza kinasomeka, mbingu za ubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Sasa hapa ni kufasiria kidogo. Turudi Sunday school. Alafu sema anga laitangaza kazi yake, maana yake anga popote linaonekana. Ukiwa kwenye nchi yoyote anga linaonekana. Na anga linavyoonekana ni tofauti na miti tunaweza kuikata. Nyota tuwezi kuzikata. Zinaonekana na wala hatuwezi kuzigusa. Kwa hiyo zina prove kazi isiyoweza kuharibiwa na mwanadamu ya Mungu ambaye hatumuoni kwa macho ya damu na nyama. Lakini kitabu hicho hicho cha Zaburi sura ya 148 mstari wa 4 imeandikwa hivi: msifuni enyi mbingu za mbingu na maji mlioko juu ya mbingu, na maji mlioko juu ya mbingu. Kwa hiyo mwandishi wa hii Zaburi anarudia kwamba juu ya mbingu kuna maji, na maji hayo ndio yale ambayo tunayaona na hatuwezi kuyafikia kirahisi. Kwa hiyo vitabu hivi zote zinaongelea kile kinachoitwa rakia ama firmament ama anga ambalo ni gumu lenye uwezo wa kuzuia maji yaliyo juu. Sasa kama Biblia haijatosha, naomba nikurudishe kwa watu wanaoitwa Waazteki. Waazteki ni watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuchambua astrology, watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuchambua mambo ya sayari, unajim tuseme, vitu kama hivyo. Hawa walikuwa na uwezo sana mkubwa, lakini unaambiwa waliamini maji yalikuwa yako juu mbinguni, na waliamini furiko lile la Nuhu ambaye imetajwa kwenye Biblia pia. Furiko lile la Nuhu, yani yale maji mengi Mungu akaifuta dunia kwa maji, ilisababishwa na maji ambayo yalitoka juu. Kwa hiyo anga ni barrier ama kizuizi kati ya dunia na maji yaliyoko juu, na haikuwa anga thabiti tu, bali ni mfumo wa tabaka za kiroho. Yani waliamini kwamba yale maji yaliyoko juu, endapo kiumbe kitaweza kupita kutoboa kwenye yale maji, kitatokea kwenye ulimwengu mwingine ambao huo ulimwengu utakuwa ni ulimwengu wa kiroho. Yaani utakuwa ni ulimwengu tofauti kabisa na ulimwengu huu wa kimwili. Kama Waazteki hawajakushawishi pia, naomba Wahindu wakushawishi. Wahindu wanasema Brahma aliumba ulimwengu akaunda na kitu kilichoitwa locus. Sasa anga kwa mujibu wa Uhindu ama mbingu ni sehemu ya panchabhuta au elements na loka, na katika eneo hilo wanadai kwamba inabeba mvua, nyota na nguvu za miungu. Sasa kama vitabu vya kiimani tunavyoviamini vina prove kwamba anga kilichoko kule juu ni maji, na hawa tunaowaamini wanaitwa wanasayansi wanasema kule juu Sasa tukirudi kwenye historia ama fikra za kale, wanasayansi wa kale waliona firmament ama ili anga kama kioo kigumu ama kama zege gumu ambalo ni imara na hakuna anayeweza kulipasua. Aristotle aliona mbingu kama gorofa thabiti ambayo ilikuwa inazunguka dunia, ambayo inatoa nyota na sayari. Lakini vile vile Ptolemy na mfumo wa geocentric, yeye alielezea kwamba dunia ipo katikati na mbingu zilisogelea mzunguko wake zikibeba nyota za milele. Lakini vile vile mageuzi ya science yalikuja baadaye na yakaleta kitu cha tofauti kidogo. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Nicholas Copernicus. Huyu jamaa alibadilisha mtazamo, akapendekeza heliocentric model kwamba dunia na sayari zingekuwa ndo zinazunguka jua. Huyu jamaa baada ya yeye kuja mpaka mwaka 1543 ndio ikawa mwisho wa watu kuamini kwamba anga ni kioo kikubwa ama tuseme ni gamba gumu ambalo linatenganisha maji yaliyoko juu. Kwa hiyo lazima ifike stage fulani tuweze kufanya vitu sana kwa utafiti. Dini inatuambia hivi, sayansi inatuambia tofauti. Na naomba niwakumbushe kwamba siku zote waga sayansi inaanzaga kukosoa dini, waga sayansi inaanzaga kukosoa mambo ya rohoni, alafu ikishafeli inaungana na yale mambo ya rohoni. Nina ushahidi wa kutosha wa vitu vingi ambavyo sayansi ilisema no, lakini baadaye ikaja ikaungana na mambo ya rohoni. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo huwaga Mungu anavionyesha ili kuwaambia tu wanadamu kwamba mimi nipo na ninabaki kuwepo, ila wanadamu sasa kwa sababu ya maarifa yetu tunabaki kuwa kama mbuzi. Lakini naomba kitu hichi kiwe alarm kwamba Mungu yupo na kile ambacho kinafunuliwa kupitia vitabu vyake alivyovichagua ndio sahihi. Hii elimu ya kawaida ya wanasayansi ambayo inatuambia pia Mungu hayupo, hebu ifike mahali tuachane nayo. Ngoja nikujulishe kitu cha ajabu kidogo ambacho huwa kinatokea, kinachoitwa mvua ya wanyama. Mvua ya wanyama ni tukio lisilo la kawaida ambapo samaki, nyoka au wanyama wadogo wadogo wanaanguka kutoka mbinguni wakati wa mvua.
Tatizo hili hutokea kwa sababu ya kimbunga, upepo mkali au vortex ya maji unaochukua wanyama kutoka kwenye mito, maziwa au bahari na kuwasafirisha angani. Hiyo ni kwa mujibu wa jiografia na masuala ya sayansi. Sasa wewe kuanzia unatembea ushawahi kuonaga upepo ukibeba samaki yule anapepea kule angani? Hivyo ni vitu ambavyo vinatamkwa lakini hatuna uhakika navyo. Sasa tukirudi kwenye historia, kitu hichi ni halisi. Mvua ya wanyama ilishawahi kutokea au mvua ya viumbe. Yaani umekaa zako hivi mvua inanyesha, yanaanguka maji lakini ghafla wanaanguka na viumbe kama samaki, nyoka, vyura na vitu kama hivyo. Nikikurudisha Juni mwaka 2005 huko Yoro, huko Honduras, samaki waliripotiwa kunyesha mara kwa mara kila mwaka kwa mchakato unaojulikana kama Lluvia de Peces ama mvua ya samaki. Tukio hili linaaminika kuwa limeanza karibu karne ya 19, lakini hauna mwaka rasmi wa mwanzo. Lakini vile vile tukirudi mwaka 1873 huko Bath nchini England, nyoka na samaki waliripotiwa kuanguka wakati wa mvua kubwa. Lakini vile vile tukirudi mwaka 2001 huko Chiricahua, huko New Mexico, samaki waliripotiwa kuanguka wakati wa kimbunga. Kwa hiyo hizi sababu za vortex za upepo, sijui water spouts, sababu sijui ya upepo kupeleka huko juu, bado hai make sense. Hai make sense kabisa, bado haileti maana. Vipi endapo wameanguka kutoka kwenye yale maji yaliyoko kule juu? Vipi endapo Mungu ameamua kufungua sehemu ndogo tu? Vipi endapo malaika wanaotusababisha sisi kupata mvua wameamua kufungua sehemu ndogo tu ya lile tabaka lililoko kule juu na kuachia viumbe hao kama reminder tu kwamba Mungu yupo? Matukio hayo yote yanatokea, lakini ubishi wa watu wachache waliokaa kwenye eneo fulani wanaoitwa wanasayansi wanatufanya tuende against maarifa ya kimbingu. Sikuwahi kuwaza kuleta content hii, sikuwahi kuwaza kujadili swala hili, lakini siku zinavyozidi kwenda ananifika kooni. Na ni movie nyingi sana ambazo zinatengenezwa na hawa wazungu zinazoonyesha kwamba hapo juu kuna tabaka. Kuna hii movie ya King Kong inaonyesha kuna muda huwa anarusha limti liende juu alafu linagonga eneo. Kuna hii movie ya I Am Number 4, huyu kijana amegundua nguvu zake za ajabu, ghafla anarusha jiwe liende juu, linapitiliza alirudi, lakini likienda kule juu unasikia mlio na unaona ishara ya kama jiwe linaingia kwenye maji na linavutwa juu. Kuna film nyingi, kuna film inaitwa Legend of Ravaging Dynasty. Ilikuwa inaonyesha kwamba ukishuka kwenye bahari, ukifika kwenye sakafu ya chini kabisa, unaibuka kwenye maumbile mengine ama kwenye dunia nyingine ambayo hiyo dunia unakuwa uko juu chini. Yaani ile dunia inaona bahari ya kule kama kina cha kwenda chini, wakati na sisi tunaona kama kina cha kwenda chini. Kwa hiyo ukiingia kwenye bahari hii ukapita sana mpaka pande za chini, unatokea bahari ya juu. Kwa bahati mbaya kwenye ulimwengu wa mwili hakuna mwanadamu aliyewahi kwenda chini kabisa akafika mwisho. Mariana Trench tu inawapasua kichwa wazungu, hawawezi kuimaliza. Na siri ya bahari kutokuwa na mwisho kwa kwenda chini, siri ya bahari kuoperate na kujiongoza ni ufunuo wazi kabisa ambao Mungu ameuweka, alama wazi kabisa ambao Mungu ameiweka ili kutuonesha kwamba dunia chini ni maji na kule juu nako kuna maji. Na ndio maana huwezi ukatoboa ukafika upande wa pili, huwezi ukafika chini kabisa. Kuna watafiti fulani waliowahi kufika chini kwenye vina vya maji, wakayaona maji ndani ya maji. Umesha kusikia story hiyo? Usijali wala usibishe, nitakuletea hapa hapa kwenye hii channel. Kwa hiyo hivi vitu ni halisi na vipo. Usikubali akili mgando za watu wachache zikatuzuia. Mimi naitwa Windful. Kumbuka, tupo 1% tu.